Miongoni mwa watu ambao watapata kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye tasaddaka bisadaka, ametoa sadaka, fa akhfaha, ile sadaka akaamua kuificha, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiku yaminuhu, mpaka mkono wa kushoto ukawa haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Yani kwa maana kama mkono wa kushoto ungekuwa unajua, manake usingejua kwa namna sadaka hiyo mtu alivyoificha. Mtu ambaye ametoa sadaka kisha mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo ni katika watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama. Nini maana ya maneno haya? Maana yake ni kuwa mtu anapotoa sadaka si vyema kuitangaza. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msivunje sadaka zenu, msiharibu sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kutangaza na kwa kuleta maudhi. Yani mtu atoa sadaka kisha atangaza, mtu amemlisha fulani atangaza, mtu amemfanyia wema fulani aenda kutangaza. Kitendo cha wewe kwenda kutangaza kwa watu kuwa fulani nimempa jambo fulani, nimemkirimu kitu fulani, basi ile sadaka yako unaiharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye ametoa sadaka kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia, kwa maana ameificha sana, hakutangaza sadaka yake. Ndugu zangu Waislamu, leo ni watu wangapi ambao wanadhalilika? Ni mafukara wangapi ambao wanadhalilika kwa sababu ya kupewa sadaka? Watu wanasimangwa kila kona, watu wanajulikana, mpaka kuna watu wanajua wale bwana wanasaidiwa na mtu fulani, kwa sababu yule aliyetoa sadaka anaenda kutangaza. Allah sema la tubtilu sadaqatikum, msiharibu sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kutangaza na kuleta maudhi, kwa sababu uliyemsaidia akijua kama wewe unaenda kumtangaza ni kitendo ambacho yeye hatofurahi.